Amekuwa akisikiliza Ikhlas, ni kweli?
Naam.
Umekuwa ukifuatilia kipindi ya Dini ya Haki na ndio pia ukapata mafundisho pale.
Naam.
Sasa utataja haya maneno ya shahada. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah.
Bismil Lahi Rahman Rahim. Ash Hadu an la ilaha illa
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisan yafqahu qawli, ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, karibuni tena katika Yusuf Da-WAA, mtandao wa Yusuf Da-WAA chini ya jina kuu ya Twahidi Islamic Preachers of Kenya. Leo tuko katika msikiti wetu wa nyumbani, msikiti wa Mwihoko. Hapa ni Jamia Mosque Mwihoko, na tuko na mama na dada yetu hapa ambaye atatuambia kwanza majina yake alikuwa anaitwa nani kabla ya kusilimu. Ukimwangalia huwezi sema kasilimu, maana sura zake hata zikai za kusilimu. Lakini abatana na mimi popote ulipo duniani katika simulizi za baadhi ya waliosilimu na changamoto ambazo wanazipitia baada ya kuingia katika dini ya Uislamu. Dada yangu kwanza, kwa majina kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Okay, kwa majina kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naitwa Virginia Florence Muthio.
Virginia Florence Muthio. Nyumbani hasa ni wapi?
Kwetu ni Mtito Andei.
Mtito.
Tuko Makueni County.
Unaposema Mtito Andei, kila mmoja ambaye amefika Mombasa hapo lazima apafahamu. Maana hapo ndipo gari kwanza ubreki kiasi, ndipo pakunywa chai, juice, na kadhalika hapo Mtito Andei hapo. Kwanza kabla ukuwe Muislamu ulikuwa dini gani?
Mimi kabla nikuwe Muislamu nilikuwa Mkatoliki.
Mkatoliki. Naam. Na umekuwa Muislamu mwaka gani hivi?
Mimi nilisilimu 204.
204. Ulisilimia wapi?
Nilisilimia Kayaba, Mukuru Kayaba.
Mukuru Kayaba.
Yeah.
Kipi kilikufanya ukapenda mpaka ukawa Muislamu?
Okay, mi nimekulia kwa hiyo dini ya Catholic.
Naam.
Na before nikuwe Muislamu, kwanza nikiwa shule form 2 tulisoma na msichana alikuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Leila.
Naam. Naam.
So nikawa naona hii mambo yote ilikuwa hainipendezi kila kitu, mi hata nilikuwa nalazimishwa kila kitu nyumbani kufanya.
Naam.
Sasa wakati ya kwanza huyu msichana akaniambia, "Ai, Virginia, si usilimu wewe, hufai kuwa kule."
Naam.
Nikamwambia aje sasa, siwezi acha hii. Akaniambia hapana, siku ukijua ukweli utarudi upande huu wa kwetu.
Naam.
Wakati hiyo tulienda nyumbani hiyo vacation, nikaenda nikaambia wazazi wangu nataka kusilimu. Iliniletea shida sana mpaka nikafukuzwa nyumbani, nikaenda nikakaa na nyanya yangu.
Naam.
Wakati nilikaa na nyanyangu, nyanyangu akaniambia, wewe unataka kwenda kuingia kwa dini ya ushetani, na mwenye anakudanganya anakudanganya kabisa, na usikubali. Kwa ile pressure, bradhangu ni marehemu saa hii akaniambia, sister, fanya hivi, wewe cheza chini ya maji ndio usome umalize shule.
Naam.
Hiyo story ikaishia hapo, mi nikarudi kwa dini tena ya hiyo ya Ukatholiki.
Ya Catholic.
Nikaendelea na Ukatholiki yangu nikamaliza shule. Kumaliza shule nikakaa nyumbani hiyo mwaka mzima. Sasa mwaka ya pili ikawa pale Mtito siko na kuna msikiti.
Ndio.
Mi nikaanza tu kwenda mwenyewe, sijalazimishwa na mtu, nikaanza kwenda. Wazazi wangu waliposikia hivyo, hiyo ndio ilikuwa mwisho.
Naam.
Waliniambia hapa kwetu usiguze na uende kabisa. Si wakanifukuza.
Nikatoka huko nikakuja Machakos kwa nyanyangu. Nyanyangu pia akanifukuza. Akaniambia, we ulienda ukaingia kwa dini ya mashetani, hebu toka hapa kwangu usije ukaanza hata sisi kutuua.
Naam.
Kukakaa hivyo, haikumaliza hata miezi 3. Brother yangu huyo nakwambia marehemu alikuwa ananifuata akakufa. Hata mazishi yake sikuweza kuattend. Niliambiwa mimi ndio nimemuua na nimemuua na majini. Na nikaambiwa nisiwahi guza, nisiwahi onekana mahali karibu na nyumbani. Na ikakuwa ndio hivyo.
Naam. Sasa ndio ukatoka Machakos ukaja Kayaba.
Ndio nikatoka Machakos nikakuja Nairobi.
Naam.
Na Nairobi sikukuja direct.
Naam.
Nilikuja, kuna msichana tulikuwa tunasoma na yeye, alikuwa anaitwa Mweni. Akaenda akanihost kwake. Sasa ile kunihost ikawa ni kama anaona mimi ni mzigo nini. Mimi ndio nikatoka hapo nikaenda hapo kwa mosque.
Naam.
Nikaenda nikaongea na huyo mwalimu. Anaitwa Ustadh.
Maalim Faus ama alikuwa mwalimu?
Alikuwa Ustadh Ramli.
Mwenyezi Mungu amrehemu, alikufa juzi. Naam.
Nikaenda sasa, nikaenda nikamuelezea kila kitu. Najua alikuwa akaniuliza, na kama umefukuzwa kwenyu umeshasilimu, umetaja shahada? Nikamwambia sijawahi taja shahada, lakini mimi huenda mosque. Akaniambia hujasilimu mama, lazima utaje hiyo shahada.
Naam.
Si ndio pale nikaenda, mkakuja hiyo siku mkahubiri huko, ndio akaniuliza sasa umeridhika na Uislamu? Nikamwambia mimi maalim nisharidhika.
So ina maana sisi ndio tuliokupatia shahada
Nyinyi ndio mlinipea hiyo shahada.
mwaka wa 2004.
204.
Takbiri. Mimi mwenyewe hilo hata sikumbuki. Kusema ukweli, huyu mama nimekuja kumuona hapa Mwihoko na akaniambia wewe ndio uliyenisilimisha.
Wewe ndio ulinitamshia hiyo shahada, hiyo ashhadu illa illallah.
Na mimi nilikuwa sina habari, sijui. Hivyo ndivyo kila kitu kinakuja ghafla. Wallahi tumuogope Mwenyezi Mungu. Haya, baada ya kusilimu kwanza umefukuzwa na wazazi.
Kuzwa na wazazi. Baada ya kusilimu, huyo ustadhi mwenye alikufa pale ndio akanitafutia mume, mimi nikaolewa.
Naam. Naam.
Tukakaa tukisumbuana, ndio siku moja akaenda akaniambia, Aziza, huyu mume asikusumbie zaidi hapo, hata wewe uko na haki yako.
Naam.
Kama hataki kukutimizia haja zako pia nafaa kupea talaka yako.
Naam.
Alipoitwa akaongeleshwa pale msikitini, akasema mi talaka ya huyu simpi na simwachi, atabaki kuwa hivi hivi.
Naam.
Yule Ustadh Ramli akamwambia ni sawa, lakini huyu mtoto wa watu ulimkujia hapa kwangu na yule alikuwa kama babangu, sababu yeye ndiye alisimamia nikaa yangu.
Naam.
Akamwambia hutamsumbua tena sababu huu ni mwanangu, na kama amekushinda we mwache hivyo hivyo.
Naam.
Si ndio ikabidi pale tukaachana, mimi nikaingia nikujitafutia kwenye maisha, na yeye sasa yule Ramli akatolewa pale Kayaba akaenda salama.
Akaenda salama. Na mlibahatika kuwa na watoto?
Tulibahatika kuwa na watoto wanne.
Uko na watoto wanne. Watoto wako moyo first born ako na miaka ngapi?
Sasa ako na miaka 15.
Takbir. Na second born,
Second born ako na miaka 11.
third born.
Third born ako na miaka 10.
Umewafuatanisha kabisa mashallah. Alafu wa mwisho?
Wa mwisho ako na miaka 6.
Allahu akbar. Na watoto wanahudhuria madrasa?
Wanakuja madrasa.
Wanasomea madrasa gani?
Hii moja tu hii.
Hii madrasa yetu hasa.
Hii madrasa yetu.
Kwa hivyo hii ni neema. Ameingia katika dini, tumempatia shahada kule Kayaba, amehamia hapa Mwihoko, bado yuko chini, watoto wake wanasoma madrasa ambayo iko chini ya usimamizi wetu. Takbir.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Na watoto wanapiki aje madrasa unapowasikia?
Watoto wangu wako sawa sababu hata kwa madrasa hakuna siku hao wawili, kuna huyu Hamina na Halima, wao kuja top number 1 madrasa.
Naam. Mashaallah. Mashaallah. Nimesikia, nimeelezwa, nimechunguza nikaelezwa kwamba ni watoto wana bidii sana hapa kwa hii madarasa. Ni changamoto ipi ambayo unaipitia katika hiki kipindi, katika nyakati hizi? Una baba uko single mother, yani wazazi kwanza ni mtihani, walikufukuza, hauwezi enda kwenu, Na sasa hivi unalea watoto wanne. Ni changamoto ipi ambayo unayoipitia?
Changamoto ziko kama kulipa nyumba, kama sahii hakuna kazi, hakuna vibarua.
Naam.
Unaenda kwa mtu anakwambia, oh, sahii ni kubaya, hata hizo vibarua walikuwa wanapeana za kufua wapeani tena, wao wenyewe wanajifanyia. Unapata maisha ni ngumu.
Naam.
Maisha ni ngumu.
Okay, na nyumba unalipaka pesa ngapi kwa mwezi?
Nyumba yangu nalipa shilingi 3,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na uko na deni yoyote?
Niko na deni ya last month sijalipa na hii mwezi.
Kwa hivyo unadaiwa shilingi 6,000. Okay. Na vipi katika mambo ya Ramadhani, iftari, unaendelea vipi?
Okay, iftari nashukuru sababu kuna chakula tulipewa hapa kwa msikiti.
Naam.
Alafu pia kuna mama rafiki yangu ako huko Wendani, aliniambia mamake, sababu najua uko peke yako utakuwa na changamoto, nipatie watoto mi nifunge na wao huko, wewe ubaki huko upambane na hiyo challenge uko nayo. Juu nilikuwa nimemwambia anitafutie tu pesa ya rent, akaniambia kwa sasa mi pia mambo yangu ni mabaya, we fanya kuleta watoto nikae na we huku, we huko ukienda ukifanya kibarua ukipata shilingi 300 si utatumia 100 uweke 200 kuliko ukiwa nao watoto hapo itabidi umespend mingi kuliko.
Naam. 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 Naam.
Yeah.
Kwa hivyo hizo ndizo changamoto ambazo unazipata.
Hizo ndio changamoto ninapitia na bado za school fees, sababu huyu msichana mkubwa la first born saa hii ameingia form 3 na school fees yake iko juu sana.
Anasomea wapi?
Anasomea huko Kirinyaga County.
Okay, kwa hivyo yeye anasomea mbali sana.
Yeye anasomea mbali.
Na school fees yake unalipanga pesa ngapi kwa term?
Okay, tunalipanga kwa per year ni 40,000.
Okay. Oh, per year ni 40,000.
Na saa hii inadaiwa around iko 57,000.
Okay.
Na hata nimekuja na documents zenyewe niko nazo.
Okay. So hizo ni changamoto ambazo wanapitia dada zetu, mama zetu.
Pitia changamoto mingi sababu pia huyu mdogo pia na yeye hajaingia shule na si unaona ako na miaka 6.
Naam. Naam. So ni changamoto ambazo wanapitia dada zetu wanapowalea watoto wao katika mitihani mbalimbali. Kwa hivyo hii ni simulizi za baadhi ya waliosilimu unazozifuatilia katika mtandao wa Yusuf Da-WAA, na mama ametaja yake, na kulingana na vile tulikuwa hatujajipanga tutaweza kumlipia nyumba mwezi moja kwanza. Mwezi moja tutalipa hiyo nyumba yako, alafu mwezi mwingine insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu itakuwa kheri insha Allah. Allah ndiye mwenye kufanya wepesi katika kila hali. So kwa sasa hii shika kwa niaba ya Twahidi Islamic Preachers, utasimamia mwezi uliopita na pia naftari yako ya siku ya leo, mchuzi ya leo, pengine la kesho insha Allah. Alafu yegile insha Allah Waislam, ikiwa pengine utakuwa na moyo mzuri wa kusaidia mama, basi usaidizi wako unakaribishwa. Anadaiwa sasa mwezi huu nyumba, na shule zitakapofunguliwa atakuwa yuadaiwa pesa za mwanafunzi ambaye yuko sekondari ama yuko high school, ambaye kwa huu mwaka anadaiwa shilingi 57,000, si ndio? Kila mwaka analipa 40,000, lakini alikuwa na deni anadaiwa 57,000. Ikiwa kunaye mwenye uwezo ama kuna mtu ambaye anaweza kusaidia, basi itakuwa ni heri na Mwenyezi Mungu atawabariki na atawafungulia milango ya riziki. Kwa hivyo dada yangu, umepitia mengi na umekuwa na subira. Tunaomba uzidi kuwa na subira, ujui Mwenyezi Mungu amekuandalia yapi na ujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini. So usikuwe na hofu, insha Allah, Allah atafungua njia. Tuzidi kutawakal kwa Allah, Allah atatengeneza kila penye uzito, atafanya wepesi. Kwa hivyo usiiwe na hofu, kuwa na nguvu vile umekuwa na nguvu mpaka umefikisha mtoto kidato cha tatu. Hiyo sio mchezo.
Wengine kama sisi bado tuko hapa class 6 tunafundisha, bado tuko chini chini, eh? So ili tunasema kwamba pia umejaribu na Mwenyezi Mungu atakuwezesha inshallah. Kwa hivyo in case of jambo lolote, mimi nitaweza kukutafuta na nitaweza kukufikishia ujumbe wa aina yoyote inshallah. So karibu sana, ni katika simulizi za waliosilimu ukiletewa na Wanatwahidi Islamic Preachers, tukiwa msikiti wa nyumbani, msikiti wa Mwihoko.
Kuna kitu ingine nilikuwa nataka kuuliza.
Naam.
Mimi unajua kusoma madrasa kwangu inakuanga changamoto, sababu hakuna vile utasoma madrasa na watoto kule nyumbani wanataka lazima uende kutafuta.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa mi hupenda sana nisome madrasa, sababu nilisoma nusu, nilisoma mwaka mmoja pale South B, sikuweza kumaliza.
Naam. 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 Madrasa hapa nadhani ukitaka kusoma ukiwa na wakati, hapa kuna ustadhi huwa anafundisha, kuna kama yule mamake nani, mamake Zakaria alikuwa anasoma hapa madrasa. Madrasa haina mdogo wala mkubwa.
Ni kweli, lakini masaa.
Naam. So hilo itadepend na wewe vile utakavyojitolelea.
Mwalimu masaa.
Tunaelewa hali ni gumu, lakini pia unaweza tafuta naam.
Mshauri, kuna ustadhi hapa na nadhani kuna pia ustadhat.
Kuna papa
So ukipata nafasi, maana ule ni mwanamke mwenzako, pengine mkipatana msikitini ama unaweza ongea na Z wa hapa, alafu kakuunganisha na ustadhat, ukamwelezea umesilimu na basi utaongea naye, naye atakubali kukufundisha insha Allah.
utakuwa unasoma wakati ule uko na nafasi. So tunashukuru sana. Sijui kama una kauli ya kusema.
Kauli ya mwisho Sheikh Yusuf, wallahi ni jambo la kushangaza, na ndivyo hivi yaumul kiyama tutakuwa na surprises. Mama amekuja amesema sisi ndio tulimsilimisha, na ukiangalia hata katika akili zako na fikra zako haukumbuki. Wallahi hii ni neema kubwa sana, na hii ndio inaitwa sadakatul jaria. Yaumul kiyama mtu atafufuliwa, unaoneshwa vitu ambazo, vitendo ambazo ulifanya ukiwa duniani, wewe mwenyewe unashangaa. Hii ni ibra kubwa sana, kila Muislamu anafaliwa afikirie na awe ni mwenye kufanya juhudi kwanza katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Hii tuko katika kumi ya maghfira. Wallahi Mwenyezi Mungu insha Allah aweze kutusamehea madhambi yetu na aweze kutukubalia saumu zetu insha Allah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Leo tuko na kaka yetu ambaye yuko hapa. Tulimsilimisha juzi na simu, lakini leo tunataka asilimu live, ndio shahada ambayo tutasema iko na nguvu zaidi. So kaka yangu, kwanza kuna mtu amekulazimisha pengine kuwa Muislamu?
Ala.
Ni wewe mwenyewe umependa Uislamu.
Naam.
Kipi kilikufanya ukapenda Uislamu?
Napenda vile Waislamu wanaishi maisha yao ya dini na kujituma kwenye Mungu.
Naam. Na majina unaitwa nani yale ya Kikristo?
Kibe James.
Kibe James. Yaani James Kibe. Sasa James Kibe, huyu amekuwa akisikiliza Ikhlas, ni kweli?
Naam.
Umekuwa ukifuatilia kipindi ya Dini ya Haki na ndio pia ukapata mafundisho pale.
Naam.
Sasa utataja haya maneno ya shahada. Sema bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Bismillahi Rahman Rahim. Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash ahad anna Muhammad Rasulu Lahi.
Hayo maneno umesema kwa Kiarabu, tunasema kwa Kiswahili tena. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze. Nimesilimu.
Sasa katika Uislamu ni jina gani ambalo unapenda?
Hassan.
Hassan. Hassan Kibe. Hassan maana yake ni mtu mwema. So natumai na wewe utakuwa mwema zaidi kama vile jina ulilolichagua linamaanisha wema. Hassan, karibu katika Uislamu. Nadhani umekuwa ukinitafuta kwa muda wa siku kadhaa, lakini hatujapatana kwa sababu tumekuwa bioni katika shughuli nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hassani amejisikilia katika vipindi za Radio Iqra, katika kipindi cha Dini ya Haki, akawa akitaka kuonana na sisi ili apate kuwa Muislamu na apate kupata zawadi za Kiislamu, na mpaka sasa ametoka kilomita kadhaa kuja kutufuata hapa. So huyu si yule wa kulazimishwa ama wa kuahidiwa kitu, ni yule ambaye amejitolelea mwenyewe na yuko tayari kuendelea na Uislamu, au sio Hassan?
Ni kweli.
Hassan, kwanza zawadi ya kwanza na kukabidhi hii ni Qur'ani tafsiri ya Kiswahili. Nadhani Kiswahili wakielewa vizuri.
Naam.
Ya Sheikh Abdullahi Saleh Al-Falsi, na naomba nipate pia kitabu ya sala. Iko hapo. Hii ni kanzu, sijui kama itakutosha. Kanzu yenyewe ndio hii. Iko sawa, hii ni suna kabisa. Iko sawa kabisa, sijui kama utaijaribu ama
Nitaweza kuivalia tu nyumbani.
utaivalia nyumbani. Ndio hiyo. Iko ajab sawa. Na hapa tumeshanunua vitabu, tunazidi kununua vitabu. Hizi ni vitabu za sala na mafundisho yake ambazo tunazinunua, na hizi yule ambaye alijitolelea hapa alitoa hizi vitabu juzi kwa ajili ya mama yake ambaye ametangulia mbele za haki. Ni vitabu za sala, ni sadaqatul jari. Atakaposoma mtu na kujua kusali, basi yule mama anahesabiwa ile sala. Kwa hivyo shukran sana Ustadh Hamis ukiwa kule Switzerland. Amana na baadhi ya amana ambayo hii ni sadaqatul jariya kwa sababu ya mama. Kitabu lisema hata kama ni juzuu, kitabu ya sala tuweze kununua kwa sababu ya sadaqatul jariya ya mama. Mwenyezi Mungu aweze kuitakabalia. So hii ndiyo kitabu ya sala na mafundisho yake. Utaanza kwanza kujifundisha. Na unaishi wapi haswa?
Juja.
Juja.
Naam.
Juja, unajua mahala msikiti iko?
Naam.
Wewe uwe unaenda msikiti pale, niko na mawasiliano mazuri na imamu wa Juja. So wewe ukienda pale useme umesilimu na umesilimishwa na Ustadh Yusuf Wambugu na unataka kusoma, yeye huwa anafundisha pia wanaoingia katika dini pale. So haitakuwa ati lazima uende bali pale pale Juja kuna msikiti na kuna ustadhi ambaye ni ustadhi mzuri.
Naam.
So karibu sana kwa Uislamu, jisikie huru, na ukiwa na swali lolote unaweza kuwa pengine unaweza kutuuliza kwa simu na kadhalika inshallah.
Asante.
Sijui kama kuna kauli ama kuna neno ungependa kusema.
Hapana.
Uko sawa kabisa.
Asante.
Na sisi tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki na akuongoze zaidi inshallah. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado sisi tuko katika ziara za kutembelea dada zetu, mama zetu na kupeleka iftari kidogo ambayo Allah ametuwezesha. Leo tunamtembelea mama yetu ambaye tulikuwa tumemtembelea Ramadhani iliyokwisha pia iliyopita, anaitwa Mama Saumu. Huyu ni mama yetu ya msikiti ya hapa Mwihoko. Tunamtembelea, tunamfanyia ziara tu kama Muislamu mwenzetu na kuleta angalau maji ya kunywa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tuko katika hizo harakati na tunaomba baraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidogo sisi tumekuja na kidogo tu, lakini Allah ndiye anajua hali yake. Hiyo ni juisi, mafuta ya kupika. Hapa tuko na unga hapa ndani.
Unga ya chapati, unga ya ngano. Insha Allah tumeleta hii ni mchele. Kuna unga za chapati hapa na unga ya ugali na sukari kiasi inshallah. Hiyo ndio zawadi ambayo tumeweza kukuletea katika Ramadhani hii. Kwa hivyo tunashukuru, na hili ndilo limetuleta hapa. Tumezunguka tumesema kai Mama Saumu atasema tumemtupa. Hatujaongea na yeye, hatujaonana siku mingi, mmenitupa wanangu. Basi sisi tumesema hata kama ni kwa kidogo tufike kwako, we ni mama yetu, utatuelewa. Sawa sawa, na sisi tuwashukuru sana kwa kuwa we ni mama yetu, lazima utuelewe inshallah. Jazakallahu khairan.